Hi, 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 hi. Are you ready for secret number 3? Uko tayari? Asanti, asanti. This one is a bomb. Ni moja tu yenye aibu lakini I want to share it. Eh? Nataka kuigawa. Kama we ni mgeni katika channel hii, hapa chini ya hii video kuna mahali imeandikwa subscribe. Tafadhali subscribe, utaweza kubarikiwa. Pia hii video ikiweza kukufurahisha, ni vizuri uipe alama ya kuipenda ama kulike. Pia unaweza gawa ili hii pia ikakuwa funzo na ikasaidia mtu mwingine. Nimesema ya kwamba hii ni yenye aibu, hata nikishare hivi nasikia ni share ama niache. Lakini wacha nigawe tu. Ni aibu lakini ni jambo ambalo limeweza kuni shape katika maisha yangu. Sasa kuna siku moja nilikuwa nahamishwa shule ya upili, nikitoka shule moja kuelekea shule ingine. Nilikuwa natoka shule inaitwa Muruaki Secondary School, niende shule ya Nyahururu Boys High School. Na katika harakati ile, jioni moja tukiwa tumekaa na babangu mzazi pale, alikuwa anakagua vile vitabu nilikuwa natumia kwa ile shule ya kitambo, ili aone kama ziko sawa na ni gani zinahitajika kuingia katika hii shule ingine mpya. Lakini alipokuwa anakagua vile vitabu you can't imagine ni nini alipata katika kitabu kimoja. Katika kitabu kimoja ndani palikuwa na barua, na ile barua nilikuwa nimeandikiwa na msichana mmoja katika ile shule ambayo nilikuwa natoka. Ni jambo ambalo wakati niliona amefungua kitabu, sikuwa najua kuna barua niliweka pale katikati, lakini alipofungua nikaona amepata barua, akaifungua. Nilikuwa naomba dunia ipasuke inimeze. Sikuwa najua la kufanya, sikuwa najua nifanye namna gani. Lakini babangu mzazi nafikiria aliangalia ile barua, sikumbuki hata kama alisoma. Lakini mimi nilikuwa nimekaa hapo kando, akaniambia, "Shika barua yako." Mimi nikachukua ile barua kwa aibu kubwa, nikajiwekea, na hayo maneno hayakupita pale. Hata sioni kana kwamba babangu mzazi hata yale maneno yalimfikia mamangu, ni kama iliishia pale kati yangu na yeye. Hakuna maneno mengine yalitaja, ni kunipatia tu ile barua. Ni jambo ambalo sijai share na mtu, labda babangu tu ndiye anajua, lakini ni jambo ambalo lilikuwa la aibu sana. Lakini niliweza kusoma quality kubwa sana ya mzazi, ya kwamba mzazi wakati mwingi hata anapoona jambo la aibu kwako ama jambo la kumwaibisha ama jambo la udhaifu kwako, mara nyingi mzazi hatachukua ile nafasi ili akuanike, hatachukua nafasi aweze kukuambia neno la kumaliza nguvu. Mzazi atajaribu kufanya jambo ambalo halitakuuma na jambo ambalo litakupa nguvu. Kile ni kitendo ama ni jambo ambalo lilinipa aibu kidogo, but sikuwa najua hata babangu atafanya nini. Hata hakupiga makelele aseme, "Sasa unaona tunalipa school fees na kuliko kwenda kusoma, nyinyi ni mambo ya barua tu." Hakusema mambo kama yale. Rafiki yangu, ni jambo ambalo limenifunza pia katika maisha, kwa sababu wakati ni vizuri kuwa kama mzazi yule. Wakati mwingi ukiona rafiki yako, ukiona mtoto wako, ukiona ndugu yako ama dada yako ana udhaifu fulani ama ana jambo ambalo linaweza likampa aibu, ni vizuri wakati mwingine wacha lifike hapo kwako na yeye, usimwaibishe. Na unafikiria kama mzazi anaweza fanya hivyo, Baba wetu wa mbinguni anaweza kufanya mambo gani makuu kuliko yale? Wakati tunasoma katika kitabu cha Waefeso 2, ukisoma kuanzia 5 pale teremka kidogo, utakuta ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni alitupenda sisi wakati tulikuwa wafu, wakati tulikuwa tumezama katika dhambi. Huo ndio wakati alitupenda, akatutolea mwana wake wa pekee ili aweze kutukomboa. Wakati tulikuwa kitu ambacho ni cha aibu na kitu ambacho hakipendeki, kitu ambacho sijui ukifikiria mfu unafikiria jambo gani, kitu ambacho kimeoza. Na huo wakati ndio alitupenda akatutolea kile kitu alikuwa nacho cha dhamana sana. Na kwa hivyo hata kama vile huyo mzazi alifanya, aliweza hilo jambo alikupita pale na hakusema hata nilipeleka shule kwa sababu hii ndio mambo tunafanya. Na sijui sisi wazazi wa siku hizi kama tuna upendo kama ule ama ni makelele tu kwa watoto wetu. Na Baba yetu wa mbinguni hata na wakati wa leo huwa anaona yale mambo yote ambayo tunafikiria, yale mambo yote ambayo tunasema na kutenda, yote anayajua, na mengine ni aibu sana, hata huwezi taka rafiki yako ajue, lakini mara nyingi huwa inaishia hapo kati yako na Baba yetu wa mbinguni. Hatua ni wewe uweze kuchukua. Nimeona ni vizuri niweze kushare jambo hilo kwa sababu ilinifunza funzo kubwa. Wakati mwingi watoto wanapokuwa shuleni, siku hizi hata shule za msingi, primary schools, unapata haya mambo yako. Unapata kuna vijana, wasichana, boyfriends, girlfriends, na pia high schools haya mambo yako. Si ati ya kwamba mzazi hajui, si kwamba haya mambo hayajulikani. Yule mtoto ambaye anaweza akaiona hii, jua ya kwamba ni mambo ambayo yanajulikana, lakini ile kitu hatujui ni ya kwamba wakati mwingi huwa tunafanya mambo wakati ambao haufai. Yale mambo huwa yanakuja yanatuondolea wakati muhimu wa kuweza kushape maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri mtu kujichunga, kwa sababu haya mambo yote si ati mzazi hajui, si ati Baba yetu wa mbinguni hajui, haya mambo yanajulikana. Mara nyingi huwa tunafikiria ni siri yako peke yako, lakini mambo yako wazi, lakini maisha yako ndio huwa unaharibu, kwa sababu ule muda pengine wakati ule ni muda wa masomo, pengine wakati mwingine ni muda wa kujijenga kiroho, lakini kuliko kufanya hayo unapoteza huyo muda na mambo mengine ambayo si muhimu. Nafikiria ya kwamba hii siri yangu imeweza kukupa funzo. Barikiwa sana, Baba wetu akufanyie mambo makuu. Tena naomba tu subscribe hapo chini, pia like na share hii video na uweze kubarikiwa sana. Asante sana.